Swali ambalo ninaliona mara nyingi kama mtendaji wanawake wanashindwa kupata majibu ni kwamba wanapokuwa na familia na mume wake, aidha mume wake amefariki, wakabaki yeye na watoto, mila na desturi zinaeleza kwamba kuna mtu atawekwa kuwa msimamizi wa hilo eneo au ya familia hiyo. Mama huyo anakuwa hana sauti, hana mamlaka na mali za mume wake. Zaidi yule aliyeachiwa awe ni baba mkubwa au ni kaka wa yule marehemu, ndiye anakuwa muamuzi wa kila kitu. Je, hawa wamama ili wawe na haki wafanye nini? Swali la kwanza. Swali la pili kuhusu hao hao wamama. La pili linalohusu hao wamama, mama huyo mjane anapokuwa labda amefiwa na mzazi wake na mume wake, amebakisha watoto pale, anapokuwa mara walio wengi wanaambiwa pale sio kwao, warudi walikotoka, na asilimia kubwa wanakubaliana kama familia. Sasa watoto wamekuwa wamejenga miji yao, yeye ule mji unakuwa wa wengine, sio wao. Hawa wamama wafanye nini? Asante.
Swali aliuliza madam mtendaji pale kwa niaba ya wanawake. Aliuliza mume akifariki kwa mila za Kinyakyusa zinasema mtu anatakiwa arithi na ndo anakuwa na mamlaka juu ya zile mali. Wale wajane wanakuwa hawana sauti yoyote. Wafanyaje? Hapa jamani, tuelewane na ni msingi sana. Sawa? Mwanaume anapofariki, ile ardhi warithi wa kwanza kabisa ni mama ambaye ni mke aliyemwacha duniani na watoto wake. Ile ardhi kwa sababu ni ya yeye na mume wake. Sawa jamani, eh? Mashemeji hamna mamlaka ya kwenda kuingilia kumfukuza yule mama. Ile ardhi sio ya kwenu nyinyi, ilikuwa ni ya ndugu yenu na ameacha mke wake. Na mali nyingi zinazoachwa duniani ambazo zilikuwa zinamilikiwa na wanandoa, tunaamini walikuwa wanamiliki kwa usawa. Kwa maana hiyo anavyoondoka mmoja, ile ardhi inabaki kwa yule aliye hai na watoto wake yeye. Sasa wewe unayeteuliwa kama mrithi, kazi yako wewe sio kwenda kunyang'anya ile ardhi. Unatakiwa uwasaidie kusimamia ile ardhi, mirathi ifanyike, wale watoto wapate chao na mama yao wapate chao, na ile ardhi ibaki kwa wao wenyewe na sio wewe kuichukua. Kwa hiyo jamani, tuache hizo tabia na ni kinyume cha sheria. Sawa? Ni kinyume cha sheria. Kwanza ni ubaguzi, ni unyanyasaji kwa mjane, lakini ni unyang'anyi wa kunyang'anya ardhi ya mtu ambao ni haki yake ya msingi. Wewe pambana na za kwako, pambana na vile ambavyo uligawana wewe, sio kwenda kuvizia mali ya kaka yako au mdogo wako ambaye amekufa na unamfukuza shemeji yako pale nyumbani. Sasa ukimfukuza, wale watoto wako watalelewa na nani ambao kimsingi ni wa ndugu yako wewe? Watalelewa na nani na watarithi nini? Kwa hiyo utakuta unatengeneza majanga na migogoro baadaye, hata wale watoto wanaanza kuchukia baba mdogo au baba mkubwa kwa vitu vya kufanya ambavyo havina maana yoyote. Kwa kwenye mirathi lazima mjue kwamba anapofariki mume, mke ndo huwa anakuwa mrithi wa kwanza na watoto wake, na sio nyinyi akina kaka au akina shangazi au mjomba. Wala hampaswi kumfukuza yule mwanamke pale, ile ni ardhi yake yeye, nyinyi haiwahusu. Sawa jamani, tuzingatie sana hiyo. Hapo nimegusia pia kwamba mjane anafukuzwa. Mjane hatakiwi kufukuzwa, yaani kwa sababu ile ardhi ni ya kwake yeye na yeye ndo anakuwa na mamlaka nayo yote.